Huko anashuka anabeba miti.
Hili tukio limetokea usiku karibia na asubuhi, yani kuamkia ile asubuhi ile. Ina maana kwamba sehemu ile imekatika, alafu miti ikabebwa ikaenda na maji yale. Ina maana kwamba hapa kwa sababu hili eneo ndio maana unakuta hichi kitongoji chetu kinaitwa kitongoji cha Makindi. Ukitembea unasikia yani panalia kama ngoma. Ina maana kwamba mwamba uko karibu, uko jirani sana. Sasa serikali inaweza ikatusaidia tu mambo mengi, lakini sasa tukisema labda kuhamisha watu inakuwa ni shughuli, kwa sababu watu wengi hapa wamekaa, tumezaliwa huko huko na wazee wetu wamezaliwa hapa hapa. Lakini serikali tunaomba tu tusaidie pale panapotokea mambo kama haya, ijue kwamba watu ambao wameathirika labda kwa matukio haya inawasaidia vipi, kwa sababu watu wamechukuliwa mashamba asilimia fulani.
Mkoa, kwa niaba ya wananchi hawa wa kata ya Lugulu, naomba nitoe shukrani za dhati kwamba tumepatwa na tatizo hili na leo tumefurahi, serikali tumeiona. Unapopata maafa kama